Hayo yote umezungumza, kuna mtiririko wa mafunzo na maelezo. Tupitishe ujumbe huu namna gani ndio kila mtu afahamu namna ya kufanikisha. Umetaja kuhusiana na papai, umetaja pilipili na kuchanganya na kitunguu saumu na pia uimara wa shamba lako. Bado kuna mtu anakusikiliza na angependa pia kuingia mzima mzima katika shughuli ya kitchen garden, kutumia cone, kutumia vertical na vile vile mbinu yako mpya hii ya kutumia mbao, utamwambia nini apate ujumbe namna gani na utafiti unafaa afanye namna gani?
Jambo la kwanza ni kupata kule kufahamu, kujua ni vipi ambavyo unaweza fanya ile shughuli, na kila teknolojia ambayo tunatumia inafanya kazi kulingana na mahali ambapo mtu yupo na ni kipi ambacho kinaweza kufanya kazi kwake. Kama uko na nafasi kubwa zaidi, unaweza chukua maybe ile inaitwa story garden, unaweza fanya spiral gardening kama uko na mtu ambaye ako na nafasi kubwa zaidi. Lakini kwa wale ambao tuko na nafasi ndogo zaidi, jambo la kwanza ni ufahamu tu, uweze kufahamu ni jinsi ambavyo ni kipi ambacho kitafanyikia, kitaweza kufanya kazi ama what works for me kwa kimombo, ni kipi ambacho kinanifanyikia, kinafanya kazi vizuri kwangu. Ukishajua kama ni kutumia mitungi ama ni kutumia mbao, fanya utafiti wako kidogo, ama unaweza shauriana na watu ambao wanajua jinsi ya kufanya hivyo. Ningependelea mtu ambaye angependa kuanza na kama hana ufahamu wowote, na pia kuna wengine hawapendi shughuli za kilimo, unaweza tafuta ushauri kutoka na watu ambao wamefanya shughuli hii. Mtu anaweza kuja kupangie sehemu yako. Kama hapa nimepapanga kwa kiwango cha kwamba niko na sehemu ya nyasi, maanake nahitaji ile green space. Niko na miti hapa ya matunda, niko na mwembe hapo, uko na maembe, niko na ndimu imejaa ndimu, niko na mchungwa wakati wake nakula machungwa. Kwa hivyo napata kwamba niko na aina nyingi sana ya vitu katika sehemu yangu ya kitchen garden yangu, si mboga peke yake. Kwa hivyo ningependa pia kumshauri mtu, iwapo kuna nafasi kidogo, usitegemee mboga tu peke yake. Weka vitu vingine ambavyo pia vinaambatana na chakula chako cha kila siku. Kama ndimu tunatumia kila siku. Wakati wa corona, kumbuka ndimu moja ilikuwa shilingi 15, shilingi 30, lakini sasa mimi napata kwamba niko nazo hapa kwa wingi na sina wasiwasi na ile kuwa na kununua, siendi kununua kitu kama ndimu na vitu kama hivyo. Kwa hivyo nafasi ambayo uko nayo, tafuta ushauri kwanza, jua jinsi ambavyo utaweza kufanya ile setup. Unaweza tafuta mtu akufanyie setup ambayo itakupatia nafasi. Ukiangalia hapa niko na sehemu kidogo sana ya kuegesha gari na ni intentional sana, si ati ni kwamba ilikuwa planned kwamba sitaki sehemu kubwa ya kuegesha gari, maanake nahitaji mboga zaidi kuliko sehemu kubwa ya parking. Sina cabros hapa. It is well organized. Ni kitu ambacho nimepanga, si ati ni kitu ambacho ni sina uwezo wa kufanya. Niliangalia nikasema ndio hapa kwangu kukue cool, wakati ambapo kuna joto sana, kuwe kume hewa ni kule, sihitaji hiyo space mawe nini nini, sihitaji, manake jua likigonga inarudi kwangu tena ile kuna joto jingi sana pale. Kwa hivyo hivyo ndio unapanga shamba lako.
Wakati unazungumza kuhusiana na joto, tuzingatie swala la climate change, hasa kwa watu ambao watakwenda mbinu yako na kufanya kitchen garden. Athari ipo namna gani kwako kwa sasa, na je, imekukuta na ulikabili namna gani?
Na climate change ni swala ambalo limeathiri ulimwengu mzima kwa sasa, na ujumbe ambao tunajaribu kupitishia wanadamu watu kule nje ni kwamba ni vizuri sana mahali ambapo uko angalau asilimia 70 ya mahali pale unakoishi kuwe na green. Asilimia 70, 60 at least angalau, isikuwe kila mahali ni concrete kila mahali. Maanake kama mimi hapa nimeweza kuwa na wakati mzuri sana sababu hata wakati wa kiangazi kama sasa hivi unaona vile kiangazi ni kikali, angalia mboga ambazo niko nazo, maanake nimejua umuhimu wa kudhibiti climate ya mahali ambapo ninaishi. Ukiangalia kule nje, wale ambao wako kule nje ya mahali ambapo hakujadhibitiwa ile hali ya anga, utapata mimea kuna vile inateseka, japo wanapiga maji na mambo kama, lakini hapo unapata mimea inanawiri sababu anga yote iko katika ya wastani ambao inatakikana kuweza kwamba kuhakikisha kwamba hakuna joto zaidi ya vile ambavyo inatakikana. Kwa hivyo ningependa kuwashauri watu ambao wangependa kufanya shughuli kama hii ya kilimo kama hiki, zingatia kwamba uko na miti kando yako. Hiyo ni mojawapo njia ya kudhibiti hiyo climate whatever shocks ambazo zinatokana na jua jingi. Hakikisha kwamba kuna sehemu ya green space, inasaidia sana pia katika kudhibiti joto ambalo mahali ambapo unaishi. Kwa hivyo hiyo ndio imenisaidia sana mahali hapa. Hata watu wakija hapa wananiambia, "Ah, Dani, huku kwako ni tofauti sana bwana na kule kwetu." Nawaambia si wewe umejaza kabro, mimi sina kabro, ndio tofauti ile sasa.
Okay. Tuzungumzie maji kwako, kwa mtu ambaye anafanya mbinu kama hiyo, unahitaji maji sana. Utatega maji yenyewe namna gani? Na wakati huo huo, je, kwa mtu ambaye labda anaanza, anzia wapi?
Na maji ni swala ambalo ni muhimu sana, maana hakuna kilimo bila maji. Utapata kwamba iwapo ungependa labda unaweza kuwa na access ya maji ya kutoka kwa tap ama maji ya mvua Ama maji ya kutoka sources zingine. Kama mimi hapa ninatumia maji ya mvua na pia natumia maji wakati ambapo maji ya mvua yamekatika. Ukiangalia nimepiga ile tunaita gutters. Wakati ambapo maji ya mvua sina, natumia maji ya mfereji, na pia kule nje ya hapa tulipo kuna kile kisima cha chini tu hivi tumechimba pale. Hayo maji yake ndio unakisha kwamba ninatumia. Kwa mtu ambaye anaanza, labda unaweza kuwa labda hauna access kubwa sana ya maji, lakini maji kidogo ambayo uko nayo, kuna kitu tunasema kutumia maji kwa njia ambayo inastahili, na pia unapata you get the same result. Kuna ndio unaona sasa tunatumia teknolojia kama hizi za kutumia maji kidogo. Kwa hii teknolojia ambayo nafanya hapa ya mtungi, nimeweka chupa katikati pale ambayo iko na tumashimo hivi. Hiyo ndo natumia, nikiweka maji yanaendelea kusip kule ndani kwa mimea, maji kidogo tu, lakini unapata kwamba yanafanya kazi nzuri sana. Kwa hivyo kile ambacho mtu anapaswa kufanya ni jinsi ambavyo teknolojia yenye unatumia na hakikisha kwamba umetumia maji kwa kiwango ambacho unapima maji vizuri sana, na kwamba maji mengi sio lazima kuwe na maji mengi sana ndio ufanye kilimo. Unaweza kuwa na maji kidogo, lakini teknolojia ambayo unatumia kama drip, wengine ambao kuna nafasi ya kufanya drip, wengine ambao kuna teknolojia kama hii unatumia maji kidogo. Kitu kingine ambacho nimefanya hapo, ukiangalia katika hiki kilimo cha mbao, nimefanya kitu tunaita mulching. Nimefunika pale juu, nimeokota nyasi kule, nimekatakata nyasi, nimefunika nayo ili kwamba nikiweka maji, maji yenyewe hayakauki kwa haraka. Kwa hivyo unapata kwamba mmea naweza weka maji mara tatu hivi kwa wiki ama mara mbili kwa wiki kulingana na vile hali ya anga ilivyo.
Na wakati unataja kuhusiana na mulching vile vile ni vizuri uelewe unakusanya nyasi zenyewe kutoka wapi, wewe unafanya namna gani ndio usije ukabeba magonjwa tena.
Naam, yani ni swala la muhimu sana. Naam, ukiangalia katika mimi nyasi yangu mali naitoa, kuna ile hii inaitwa nyasi ambayo kutoka kule katika kaunti ya Narok, kule wanalima ngano, magugu ya ngano unaweza tumia hiyo, magugu ya mchele unaweza tumia hiyo. Lakini pia kama hakuna, hauko karibu ambapo unaweza pata vitu kama hivyo, hapo nje ya kwako pale utapata kwamba kule nyasi ya kawaida. Kuna jamaa hapo huwa anaenda kule nje ananiletea nyasi na ikatakata. Na hapo pa kuongelea kuhusu magonjwa, kuna kitu ambayo inaitwa biochar. Biochar ni yale makaa. Ili kutibu mchanga wangu, mimi huwa natumia hiyo biochar, una mix na mchanga. Jambo la kwanza huwa inachukua ile poison ambayo iko kwa mchanga. Kwa hivyo iwapo maybe utajipata katika mchanga ambao unaona kama sio safi au uamini sana, enda tu kwa mama wa makaa, tafuta yale makaa ambayo yameisha, ama ugonge makaa mwenyewe, piga mix. Ama ukiweza kununua fertilizer ya biochar, manake kuna makampuni ambazo zinauza biochar, unaweza nunua na mix na mchanga wako. Hivyo mchanga wako ukiekelea mmea pale, mmea wako uko salama sana, hakuna hali ya magonjwa ambayo unatarajia pale.
Good. Kuna gharama inajitokeza hapo, wewe unakabili namna gani gharama ambazo unazinunua nyasi, unazinunua biochar, na wakati mwingine haujaliwi sana kupata ile mbolea mbochi, wewe unafanya namna gani?
Ukiangalia mbolea ni kwa mfano biochar, ukienda pale katika wale ambao wanauza, gharama ni kidogo, maanake wale ambao wanauza makaa akuuzii makaa yenyewe, anakuuzia ile unga yake yenye waste, ni kama waste ya makaa. So ile waste ya makaa ukichukua una mix tu na mchanga wako, na inakumbuka kwamba kulingana na utafiti hiyo waste inatibu mchanga for hundreds of years. Unapata ule mchanga unarudi hali yake ya kawaida for many years, inatibu mchanga. Gharama yenyewe tuseme ya nyasi, mtu ambaye umecontract pale nje akuletee, ama unakata kama ni magugu, kama nikishavuna mahindi huwa situpi hii. Pia ninakatakata vindogo vingine vipande vidogo vidogo narudisha tena kwa mchanga wangu. So unapata kwamba hiyo mulching mojawapo ni ya kile ambacho unavuna pale unarudisha tena kwa mchanga wako. Kama ni nyasi unatafuta pale nje ambayo si ya gharama kubwa, utapata mtu amekuambia nipatie 50 ama shilingi 100 nikuletee, anakuletea mrundo wa nyasi. Unakatakata unatumia pale. Kwa hivyo si gharama ambayo inaweza kuwa changamoto kubwa sana.
Good. Wakati unataja hilo unahitaji seedlings. Unafanya namna gani kupata seedlings ambazo ni certified na usije ukakosea kuchukua zile ambazo hazifai?
Na actually kwangu mimi huwa nanunua seedlings moja kwa moja kutoka kwa kampuni moja mjini Nairobi ambapo wanafanya ile tunaita propagating ya zile seedlings. Kama ni spinach, kama sasa hivi nafaa kuendea cabbage, manake zile ziko pale ishaanza kujifunga, na maana kwamba napaswa kuwa na zingine chini ndio ile cycle iendelee. Kwa hivyo mimi huwa naenda nachukua kwao. Iwapo ni mbegu ambayo nahitaji kama ya dania na mbegu zingine ambazo hawafanyi propagation, pia nanunua pale moja kwa moja, na ukipata kwamba gharama yake ni kidogo sana. Maana ukinunua kwa mfano dania ya gramu 25, hizo ni dania nyingi sana, utatumia kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo unapata kwamba gharama si kubwa sana katika kufanya kilimo kama hiki.
Bingwa, wakati unakwenda kule kupanda mboga yako inapendeza, kile kitu ambacho umekifanya hapo kutumia teknolojia ya mbao, kitchen garden yako, soko liko wapi, Bingwa?
Na mimi ndio mteja wa kwanza. Maanake ile mboga mimi ndo nakula mtu wa kwanza. Ya pili ni jirani wako, majirani zako. Unapata kama hapa nilipo kuna mmoja wa mama aliniambia, nilikuwa namuuzia spinach, akaniambia, "Tafadhali Dan, tunaomba utafute shamba kubwa ulime mboga kwa wingi, tutakuwa wateja wako." Mimi hulima dania, saa zingine nauza hapa nje. Kusema tu ukweli, buchari zile ziko hapa peke yake, bila kutaja mama mboga wenyewe. Sijawahi, hata nikikuwa na eka 2 nitakuwa tu niko sawa. Kwa hivyo soko kulingana na mimi sio shida. Shida ni sisi ambao hatujajituma vizuri.
Okay. Wakati unazungumza kuhusiana na hilo, kwako kuna kijana anakutazama, utamwambia nini?
Naam, kwa vijana ambao wako na wanitazama, nitawaambia kwamba ukweli ni kwamba kuna nafasi kubwa sana katika shughuli ya kilimo. Kumbuka kwamba ulimwengu watu wanaongezeka kila siku, kwa hivyo watahitaji chakula, jambo la kwanza. Jambo la pili, kunaendelea kuwa na upungufu wa mashamba ya kilimo. Kwa hivyo nafasi ndogo ambayo uko nayo usidharau, useme hii haiwezi fanya chochote. Jaribu kufanya uchunguzi na utafiti kujua kwamba inaweza kutumia namna gani, na usiseme kwamba hakuna soko. Hilo ndo maombi wa watu. Soko la kwanza, angalia simu yako, kuna watu wangapi katika simu yako? Hao ndo wateja wako wa kwanza. Wakishajua wanasambaza ujumbe wako.
Bingwa, nimetembea sana kwa wakulima na kuna wengine wanafanya ndani ya greenhouse mbinu hizi. Je, unajua greenhouse kwa Kiswahili?
Greenhouse kwa Kiswahili labda ni jokovu kubwa.
Kwa greenhouse tunaita kivungulia kwa Kiswahili.
Kivungulia. Ah, bwana wajua.
Naam.
Okay, sawa.
Nashukuru sana. Jokofu ni fridge.
Yani
Nashukuru sana kwa kazi ambayo unaifanya na kila la heri na pongezi kwa kutokufa moyo.
Asante. Asante.
Na naamini mtazamaji pia amefahamu fika kuhusiana na hilo na kamilisha nikisema hivi, usikufe moyo, anza popote namna bingwa huyo amefanya.
Asante.
Kenya's Gold.